E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa Mobetto bwana, siku ya leo ni siku ambayo kaweza kuiteka mitandao ya kijamii. Kwanza kabisa tumetoka kuletea bwana Hamisa kaweza kununua bonge la gari ile wanaita ni Range Rover Velar. Unaona bwana Hamisa anakuambia kwamba kuna Range Rover alafu kuna Range Rover Velar. So ile ya Hamisa Mobetto ni Range Rover Velar, moja kati ya gari makini sana, gari kali ambayo inaendeshwa na madoni matajiri. So Hamisa Mobetto ameweza kuinunua na of course imekuwa ni jambo zuri, jambo safi. Mastaa wengi wameweza kumpongeza, wale wanafiki ndo hivyo wanampondea, lakini mastaa wengi wameweza kumpongeza. Ukipita kwenye akaunti yake Instagram huko utakuta mastaa ni wengi kweli kweli ambao wameweza kumpongeza. Sasa watu bwana wakataka kufahamu kwamba Hamisa Mobetto bwana, hivi ni kweli hii gari kainunua mwenyewe? Hamisa Mobetto hivi kweli hii gari kainunua mwenyewe au kuna mtu mwingine ambaye kamnunulia hii gari? Sasa Hamisa bwana kupitia akaunti yake ya Snapchat kule aliweza kuposti kijivideo ambacho kinaonyesha akiwa na mwanaume wake na kuna maneno hapa mbalimbali ambayo Hamisa Mobetto bwana alikuwa anaandika kupitia zile video mbalimbali ambazo alikuwa akiziposti kule kwenye Snapchat akiwa na mwanaume wake, lakini alikuwa amemficha sura yake. Alikuwa amemficha sura yake kama ambavyo tu inaonekana hapo. Ni kwamba bwana huyu mwanaume anaonekana lakini amefichwa sura, yani kuna nyingine ambayo ameshikilia mkono, kuna nyingine ambayo jamaa amegeukia pembeni. Kwa maana yake watu hawakumjua moja kwa moja kwamba ni nani, lakini tayari mpaka sasa hivi tunavyozungumza huyu jamaa kashajulikana, jamaa kashafahamika na watu of course wameshaanza kumfollow huko na kuandika vitu mbalimbali kuhusiana na yeye kudeti na mwanadada Hamisa Mobetto. So hapa Hamisa kupitia Snapchat yake alikuwa tu anaandika maneno mbalimbali kama hapa anasema kwamba "I miss my man so much", akaweka emoji kama za kulialia fulani. Kwa watu wanasema pia kwamba huyu jamaa ndo amehusika katika kununua ile Range Rover Velar ya kwake Hamisa Mobetto ambayo Hamisa anakuambia kwamba amejinunulia mwenyewe, lakini watu wanasema hapana, sio kweli Hamisa bwana, haujanunua mwenyewe hilo gari. So hapa Hamisa anasema "I miss my man so much." So hii ni baada tu ya kuwa ameonyesha video mbalimbali ambazo akiwa na hiyo Range Rover. So hapa akasema "I miss my man so much", manake huenda baada ya kuona ile gari yake sasa imefika, akatamani hata mwanaume wake labda angelikuwepo wangefurahi wote kwa pamoja na nini na vitu kama hivyo. Lakini pia akaja akaandika tena hapa kwamba akaposti maua na kuja na kusema kwamba "To the man who always get me flowers and all finest things in the world, I simply adore you." Akaweka emoji ya kulia, emoji ya kunyosha mikono juu, emoji ya love ya vidole, emoji ya love ya kopa. Unaona bwana kwamba haya maua ni special kwa mwanaume wake ambaye siku zote anamleteaga zawadi za maua na vitu vizuri duniani, vitu vizuri vyote duniani, finest things in the world. Unaona bwana, so hapo unaweza ukaona hivi vyote ni vithibitisho kwamba bwana ile gari Hamisa Mobetto kaweza kununuliwa na huyu mwanaume, ndio maana anasema kwamba mwanaume ndio amleteaga maua, lakini pia vitu vizuri vyote ambavyo vinapatikana duniani basi anavipata kutoka kwa huyu mwanaume wake. Lakini pia kuna huu ujumbe mwingine ambao anasema kwamba ambao sasa ameposti hapa video akiwa ameshikilia mkono wa huyu mwanaume na kuja na kusema kwamba "To this man right here, I love you beyond words." Kwamba bwana kwa huyu mwanaume hapa ambaye niko naye hapa nakupenda sana, nakupenda sana zaidi hata ya neno nakupenda. Anasema nadhani siku zote utahisi hilo hata kama sitakuwa na wewe karibu kukwambia hilo neno kwamba nakupenda. So maana yake hapa Hamisa Mobetto anasema I think utafeel neno uwepo wangu hata kama sipo karibu na wewe kukuhakikishia kwamba nakupenda. Unaona bwana. So yeah, Hamisa Mobetto unaona hapa anajimaliza kwelikweli kwa huyu mwanaume. Unaona bwana, lakini pia Ndo hivyo akaja tena akaposti video akiwa amegeukia pembeni na nini, anamficha ficha. So unajua tena mashakunaku wa mjini ni wengi, wezi matapeli wa mjini ni wengi kweli kweli. So Hamisa Mobetto hapa alikuwa anajitahidi kweli kweli kumficha, lakini ndo hivyo, watu sasa hivi wameshamjua na ni mimi nitawaletea bila kuficha. Hapa naona huyu akaja akasema kwamba Hamisa naye hapoi, akitoa Jordan anaweka Nike. Kwamba bwana Hamisa Mobetto hapoi, akitoa Jordan anaweka Nike. So mtu sio mtu wa kurudi nyuma, yani sio kwamba labda alikuwa na Range Rover ile ambayo alikuwa nayo, maybe akashuka tena kwenye Crown au akashuka kwenye Harrier. So sasa hivi amepanda juu zaidi, ametoka kwenye Range Rover ameingia kwenye Range Rover Velar. Ndio maana huyu hapa sasa anasema kwamba Hamisa naye hapoi, akitoka kwenye Jordan anaweka Nike. Kwa sababu kwamba Poya Boy mimi nampendaga, anajua kweli kunoga. Yakaja akasema ni mwendo wa kukomesha Aristote. Kwa sababu kwamba tupo tupo kama ni bwana adiache tu umbea. Mwingine pia akaja akasema kwamba hebu atupishe, tushazichoka kiki zake, ni muda wa kina Fahyma sasa hivi. Yeye ashakuwa atuoneshe mjengo, sio mume wa mtu na range ambayo siku hizi ni uniform mjini. Naona bwana. So hapa anasema, amesema Beto bwana, pigo za ku post mara mabwana mara na manani, hizo ni pigo za kina Fahyma, atuache kwanza. Sasa hivi yeye kashakuwa mtu mzima, atuoneshe mijengo sio marenji ambayo ni uniform mjini. Kwa sababu kwamba timu bibi mtaumia sana mwaka huu. Maanake huyu hapa anamaanisha timu Zazi Boss Lady. Huyu akaja akasema pia kwamba I bet you are typing all this nonsense in your one room with the all at a little techno phone. So huyu hapa anasema kwamba mimi nahisi kabisa kwamba una type huu pumbavu ukiwa kwenye chumba chako kimoja na unatumia simu yako moja ya Tecno. So yeah, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.